Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ambayo umekuwa ni sehemu ya chaneli pendwa kwa wewe ambaye unapenda kuhabarishwa kwa habari za mambo ya ufalme wa Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tukiendelea kuitengeneza nyikani na tukinyoosha mapito, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kujua kweli. Basi siku ya leo Bwana ametaka tuweze kufika mbele ya chaneli hii ili tuweze kukujuza yale ambayo yanajiri na yanaendelea kutokeza katika maisha ya kizazi hichi, na hususani sana hali ya nchi mbalimbali. Mambo sio shwari, vilio ni kila kona. Kwa hiyo yote kwa msikilizaji na mtazamaji, tutaweza kuhabarishana kwa nini kuna vilio vikuu, kwa nini kuna vilio vikuu kila pembe ya nchi. Hatuongelei tu kwa nchi ambayo niliyopo Tanzania, lakini tunajaribu kuongelea kwa kila pembe za nchi mbalimbali duniani. Kilio, kilio, kilio. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, ningependa kuomba na kumkaribisha Roho Mtakatifu ambaye ataweza kutuonyesha na kutuelekeza kupitia kinywa hichi. Basi tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa nafasi ya upendeleo ambao umempatia tena ndugu msikilizaji na mtazamaji pamoja na mimi Bwana, kwa kunisikizisha maneno yako, ili pia niweze kumsikizisha mwanao huyu ambaye amekuwa mfuatiliaji wa vipindi hivi, na lengo lako Bwana unataka ajue hiyo kweli ili aweze kupona na kukwepana na adhabu kali ambao Bwana unaiachilia juu ya adui na juu ya wale ambao wasiokutaka. Ni maombi yangu Roho Mtakatifu uwe pamoja nami na uwe pamoja na msikilizaji kwa kumshuhudia juu ya kile ambacho Bwana angependa aweze kukijua, ili ajue yampasayo kuyatenda na ili ajue ya kwamba kila jambo lililofichwa litawekwa wazi na kila jambo lililo sirini litawekwa, ili kila mmoja apate kujua kweli ya yale yaliyofichwa katika ulimwengu wa roho. Basi baada ya kusema haya, msikilizaji na mtazamaji, kwamba yamekuwa matukio mengi yanajiri katika ulimwengu wa sasa na yameleta majonzi, yameleta simanzi kwa watu. Lakini ni leo nitataka nikuambie watu hawa ambao imekuwa majonzi kwao na simanzi kwao, hasa wamelengwa watu gani? Kwa hiyo kichwa cha somo kinaelezea ni kilio kikuu kwa Wamisri duniani pamoja pia na wafalme wao. Kwa hiyo ni kilio kikuu kwa Wamisri duniani pamoja na wafalme wao. Lakini wapo ambao wataeleza kwamba kuna kilio gani kwa Wamisri na kwa nini hivi vilio vimelengwa na hivi vilio vimelengwa kwa watu gani hasa. Ndio nimeweza kukuambia kwamba ni kilio kikuu kwa Wamisri. Kwa hiyo hapa duniani wapo wanaomcha Mungu na wapo wasiomcha Mungu. Wapo wema na wapo wabaya. Tunaamini kwa habari ya kitabu cha Kutoka kilipokuwa kinaelezea kwa habari ya Farao. Farao huyu ambaye alikuwepo Misri alikuwa anawatendea wana wa Mungu vitu vibaya sana. Na ilifika wakati Mungu akamtuma Musa kwenda kumwambia Farao, waachie watu wangu waende zao kunitumikia. Lakini Farao alikuwa na moyo mgumu sana, asitake kuwaachia wanawake wa Israeli.
Basi ilifika wakati Mungu akaamua aachilie adhabu juu ya Farao na Misri yote. Kwa hiyo moja kwa moja, msikilizaji na mtazamaji, leo tunapochukulia huyu mfalme Farao, tunaweza tukarudi kwamba hata kibinadamu kwa mtu yoyote ambaye mpaka sasa hajaamua kuwa na maamuzi ya kumtumikia Mungu, anafananishwa na Farao wa Misri, kwa maana amekuwa mgumu, moyo wako umekuwa mgumu kuchukua maamuzi ya kuacha kutumikia miungu, ya kuacha kutumikia sanamu, ya kuacha kutumikia. Maana tunajua kuna watu wengine wanatumikia vitu vya dunia, hawana muda na Mungu, wanatumikia biashara zao kuanzia Januari mpaka Disemba, hawana muda wa kumtumikia Mungu hata kwa mali walizonazo. Kwa hiyo inakuwa pia hata fedha amekuwa ni mungu wa dunia hii, amepata kipaumbele kwa watu wengi sana, na kuona kwamba fedha ndiyo jawabu la mambo yote, lakini huu si ukweli, kwa maana kuna watu walikuwa na fedha, lakini Mungu alipoachilia mapigo ya tauni ambao ni korona, haikuweza kuwa suluhu wala haikuweza kuwatoa katika upanga ule ambao Bwana ameuachilia. Basi moja, msikilizaji, moja kwa moja tambua ya kwamba hali ya vilio vikuu vinavyoendelea duniani ni moja ya jinsi ambavyo mwanadamu amekuwa mgumu akiwa anaendelea kufanya vitendo viovu. Wamisri ni watu ambao hawamuhitaji Mungu, ni watu ambao hawana kabisa muda na Mungu, wakitenda mapenzi yao. Na tunajua kabisa wakati wa kufanya mapenzi yetu au mapenzi yako msikilizaji na mtazamaji yamepita. Huu ni wakati sasa wa kuyafanya mapenzi ya Bwana. Maana kila mtu ana mapenzi yake, au kwa namna nyingine tunajua kila mtu ana choice yake. Kila mtu anacho kitu ambacho yeye anaona hichi akikifanya anaburudika. Akinywa anapata burudiko, akienda baa anapata burudiko, akienda disco anapata burudiko, akitumia miungu, akienda kwa waganga. Hayo ni mapenzi yako, lakini kutimiza mapenzi ya Mungu kwa kumtumikia imekuwa ni ngumu sana. Sasa leo watu wengi wamejikuta wako katika vilio vikuu. Hao ndio maana anasema Wamisri, kwa maana tunaona hata wakati Mungu alipokuwa amemwambia Farao, waachie watu wangu, kama Mungu anavyokuambia acha uovu, kwa kupitia vinywa vya watumishi wake manabii wengi. Sisemi manabii wengi nikiwa namaanisha wote ni wa Bwana, wale ambao wanakuhubiria habari ya toba, habari ya unyakuo, habari ya kujiandaa. Umekuwa mgumu wa moyo kuchukua hatua ya kuamua kutubu juu ya dhambi ile inayozinga kwa wepesi katika maisha yako au katika nchi yako ama taifa lako ama kanisa ama namna yote ile. Kwa Mungu alifika hatua akamwambia Musa, akasema nitafikia wakati nitapita usiku wa manane na nitampiga kila mzaliwa wa kwanza wa Misri. Atapiga kila mzaliwa. Leo tunaona vilio vikuu kwa wazaliwa wenu, kwa wapendwa wenu, kwa waume, kwa wake, katika nchi mbalimbali na ikiwemo pia nchi yangu Tanzania. Kwa mujibu pia wa kifungu hichi cha Biblia kinavyotuelezea katika Kutoka 11 mstari wa 6 inasemaje? Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yote, wala hautakuwako mfano wake tena kabisa.
Hapa tunaona ndipo kutakuwa na kilio kikuu. Ni nchi gani ambayo haina kilio? Katika nchi yangu Tanzania, watu wako katika vilio vikuu. Na kuna mtu anaweza kufikia tu hata kuniambia kwamba Watanzania wanalia kilio kikuu kipi? Kipi? Kuna utekaji nyara unaendelea. Kila nyumba ambayo imefikwa na adha hiyo inalia. Lakini niliwaambia mapema sana na kuwajuza ya kwamba ni wakati wa vilio, maombolezo na ole. Yatupasa kuvaa mavazi ya magunia, tukalie na kuomboleza, kwa maana hasira kali ya Bwana haijageuka na kuacha. Lakini kuna watu wanaweza kusema katika utekaji nyara unaoendelea pia ni hasira ya Bwana. Hebu tambua hivi, hakuna jambo lolote baya ama jema linalopata nchi kwa kiwango kikubwa. Na hapa tunaona sio Tanzania, hata hapo Kenya, hata hapo Uganda, hali tete ya utekaji nyara duniani, Israel, maeneo mbalimbali, kila mtu anatekwa kwa jinsi yake. Je, haukusoma kwenye Amosi? Je, kuna jambo lolote ambalo baya linaloweza likatokea duniani au kwenye nchi asiloliruhusu Bwana? Kwani Mungu angekuwa Mungu, yeye ndio mwenye dhamana ya uhai wa kila mmoja. Yeye akiweka zuio, vitendo kama hivyo visiweze kushamiri katika mataifa na nchi. Anashindwa kuzuia wahusika wa utekaji nyara wasifanye vitendo kama hivyo, wakawa wana moyo wa utu. Ndio maana Mungu anatueleza kabisa katika Biblia Takatifu, amewaweka wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya, ili watakapoweza kutimiza ule ubaya, ili na wao watendewe ubaya. Hicho ndicho ambacho kinakumba mataifa, hicho ndo kinachokumba nchi, hicho ndo kinakumba mataifa mbalimbali. Ndio maana Biblia inasema ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri. Watu wanalia watoto wao, watu wanalia vijana wao wametekwa, watu wanalia watoto wametekwa. Lakini turudi katika Biblia, inatuambia nini? Biblia inatuambia nini? Ugumu wa moyo umetupelekea hapa, ambao ulikuwa pia kwa Farao. Na leo Farao anatolewa mfano wa mtu awaye yote ambaye ana moyo mgumu wa kutokutaka kuchukua hatua ya kile ambacho Mungu anataka mtu huyu akitende. Kwa mtazamaji, msikilizaji ambaye unanifuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV, nataka nikuhabarishe tu, kilio kinachosikika ni kikubwa. Kwa hapa tu nchi yangu Tanzania kuna vilio katika kila nyumba, na vilio hivyo viko vya kila namna. Huyu atalia ndugu yangu ametekwa, mtoto ametekwa, nani ametekwa. Lakini nyumba nyingine ni kilio kila nyumba. Ndio maana tunaona hata Biblia inatuambia hakuna nyumba asiyokuwa amekufa mtu. Kwa hiyo vilio vilikuwa katika nyumba. Kwa ukizunguka katika nchi yetu Tanzania, ukaenda pia hapo Kenya, ukaenda hapo Uganda, ukaenda mataifa ya nchi za nje pia Ulaya huko, wengine wanalia kwa vimbunga, watu 14 wanapoteza maisha yao, wengine wamejeruhiwa, wamepoteza makazi, wamepoteza mahali pa kuishi. Hapa Tanzania watu wanapoteza nini? Uhai kwa ajali. Vilio vikuu. Hapo Mbeya tumeona mfululizo wa ajali katika nchi hii. Mpaka sasa watu hawajaamua kuchukua hatua ya kutubu. Hawajajua ni upanga wa Bwana ulionolewa na kusuguliwa, na akasema upo juu ya watu. Je, tufanye furaha? Je, tufanye shangwe? Je, tupake shedo na lipustiki? Tukae katika nguo Hapa tunaona kwamba leo ukiwaambia watu kwa sababu hiyo jifungeni nguo za magunia, ombolezeni na kulia, kuna hasira kali ya Bwana, wanakuona kama umechanganyikiwa, wanakuona kama umerukwa na akili. Lakini tuangalie, nilitoka kuwaelezea kwamba vazi hili la gunia ili ambalo nimelivaa limebeba ujumbe mkubwa sana, kwamba basi mnaweza msitake kuomboleza kwa kumuomba Mungu toba na kuonyesha kwamba Mungu tumekosa, Mungu tumetenda uovu, ugairi kama ulivyokuwa umegairi kuachilia mabaya Ninawi. Basi leo hata kama mjataka kuvaa, angalia vilio hivi, kuna tofauti gani na mtu aliyevaa mavazi ya gunia akilia na kuomboleza? Hapo Mbeya ajali imetokea watu 9. Haijapita siku ya pili wa ajali watu 12 na kuendelea kwa wakati mmoja. Hizo nyumba zina vilio. Hizo nyumba zina vilio. Tuvuke hapa Tanzania. Hayo nimejaribu kuelezea machache. Tunaenda tena hapo Kenya. Nilitoka kutoa ujumbe nikaeleza kwa habari ya mwendelezo wa moto kuwaka katika mashule, masoko, misitu, na nikawaambia imefikia wakati ambapo haitateketea tu tena miti au misitu, wataanza kuteketea watu. Na niwaambie, niyeona maono hayo magumu sana, watu wakiteketea na Mungu akimbiwi. Angalia vilio hivyo, watoto wao waliopoteza maisha. Je, sio watoto wa wazaliwa wa kwanza wa nyumba zenu? Kilio kinachosikika Misri. Misri imepigwa sana, Misri imepigwa mno. Kwa tunaona kabisa hali ya vilio vilivyotawala. Kwa hiyo kuna wajibu wa kuchukua, kuna jambo la kutenda na kufikiri upya kwamba haya mabaya yametupata kwa sababu ipi, na hata tupatapo na mema ufurahi, tupatapo na mabaya ya namna ya kila namna tufikiri. Maana ukisoma Hezekia 7 mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 26, anasema madhara yanakuja juu ya madhara na shari juu ya shari, watatafuta amani haitaonekana. Leo watu hawana amani, mpaka wengine utasikia wanasema hatuwezi kutuma watoto wetu tena saa 2 madukani, hatuwezi tena kufanya hivi, hakuna amani. Lakini nani karuhusu haya? Kwa sababu ya ugumu wa moyo. Ukiwaambia ni Bwana ameruhusu, anasema hivi kweli Mungu anaweza kututenda haya? Wakati unapomtendea mtu jambo baya, wewe unafikiri na yeye atakuwa tu anakuridhia, anachukulia tu. Kwa hiyo mna sababu ya kuhakikisha mjue kwamba Mungu naye huwa anachoka. Ndio maana tunaona uthibitisho kwamba Bwana akasema walitafuta amani lakini haitaonekana. Ukisoma katika kitabu hichi bila kukosea, kitabu cha, hebu tuangalie Luka 19 mstari wa 41. Alipofika karibu na mji aliulilia. Mungu anafika na watumishi wake, unaona wanapaza sauti kwa masikitiko makubwa kuwaonyesha kinachokuja, wakilia kwa niaba ya Mungu. Na mstari wa 42 anasema, akisema, laiti mngalijua hata wewe Tanzania katika siku hiyo yapasayo amani, ewe Kenya, Uganda na mahali pengine, laiti ungalijua amani, lakini sasa amefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuusuru pande zote, watakuzingira, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu kutambua majira ya kujiliwa kwako. Watu wanajiliwa na Mungu kupitia watumishi mbalimbali kwamba geukeni, tubuni, lakini wasijue Bwana amewajilia ili wapate kuwa na amani. Sasa mmejengewa boma la maadui wa kuwateka, la maadui. Adui hata ajali pia inapompata mtu ni adui. Leo tunaona Hapo wapi bila kukosea, kati ya watu 20 na Uganda ilitokea maporomoko ya dampo. Watu wanaona ni kitu cha kawaida tu. Kukawa na kilio kikuu Misri, kilio kikuu Misri, kila mtu akilia. Kwa nataka niwaambie, Misri inapigwa na bado vilio vitakuwa vingi sana kama watu watataka kugeuka na kumtafuta Mungu. Mungu yule aliyesikia sauti ya wana wa Ninawi pamoja na mfalme wao, wakatubu wakavaa magunia, tangu aliye mdogo mpaka mkubwa, Mungu akagairi. Hakuna nchi ambayo imeamua kufanya hivyo. Hata tunapokuwa tukipaza sauti na mavazi haya, watu wanatuona tumechanganyikiwa. Lakini angalia wakina mama wanavolia. Angalia wakina mama, watu wanaopoteza wapendwa wao, baba zao wametekwa, mama zao wametekwa, nani ametekwa. Angalia wanavolia. Lakini Biblia inatuweka wazi. Nikusomee kitabu cha Yeremia 9 kwa habari ya nyinyi wanawake mlio stadi kujua kuomboleza akishawafika, lakini mkiambiwa muomboleze na kumwomba Mungu ili aweze kuwahifadhi familia zetu salama na atuepushe na adha ya utekaji nyara wa watu, wa nyumba, wa vijana, wa wazee, wa kina mama, imekuwa kama ni kitu cha kawaida. Imekuwa ni kitu cha kawaida. Soma Yeremia 9 ule mstari wa ngapi? Naomba nisome 17. Unasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini nyinyi mkawaite wanawake waombolezao. Fikirini, mkae mfikiri na muanze kuwaita wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Sasa hivi wanapokuwa wanaitwa hata kwenda kwenye nyumba za ibada kuomba, hawafiki wala hawataki. Wako bize na fedha, wako bize na utafutaji, wako bize na mambo yao ya dunia. Tena anasema walio stadi, kuna watu wamewekwa stadi ili waje, wafanyeje? Tutaona wanawake hawa stadi wamewekwa kwa ajili gani? Na kwa kuwa huo ustadi wa kulia na kuomboleza hawajautumia kwa kulia na kuomboleza kama wale wanawake waliokuwa wakimlilia Yesu, akawaambia msinililie enyi wanawake Yerusalemu, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Yaani jililieni ninyi, mlie mchuruzike machozi. Walimlilia Bwana akawasikia akawaponya na taabu zao. Kwa watu wanasubiri afike ndo walie, atakuponyaje sasa hapo na hiyo tabu wakati tayari imekufika? Kila unapolia Mungu anakuepusha na hiyo adha. Tutaona jinsi ambavyo Wamisri walipigwa, lakini wana wa Israeli huko kulikuwa shwari. Watu ambao wanamcha Mungu hawakupatwa na madhara yoyote. Kwa tusome hapa, anasema wanawake wa ustadi waje na wafanye haraka kutuombolezea. Watu wenye ustadi waje kutuombolezea. Na tunapoomboleza lazima tuwe katika hali ya uhalisia wa kuomboleza. Hata mtu anapoenda msibani kuna vazi. Hata mtu anapokuwa amefikwa na mambo fulani kuna vitu ambavyo lazima itamlazimu avitende. Kwa msikilizaji na mtazamaji, ili unalitazamaje? Anasema wafanye haraka waje kutuomboleza ili macho yetu, maanake anapolia mmoja macho ya wengine yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike machozi, zibubujike maji. Kwa waletwe stadi wa kulia ili na wengine, kama kuna wanaume, kama kuna nani katika nyumba za ibada, katika mikutano ya mikutano za ibada, walie na kuchuruzika machozi. Na hichi ndicho kilichokuwa katika nchi ya Ninawi, Yona alipotumwa akapaze sauti. Na hapa mstari wa 19 anasemaje? Maana sauti ya maombolezo imesikika, sauti za vilio ambavyo sasa ni vilio vikuu kwa Misri. Hivi vimesikika katika nchi, katika ulimwengu, matetemeko, maporomoko ya dampo la uchafu Uganda, moto uliochoma wanafunzi hapo Kenya. Sio hivyo tu, utekaji nyara Tanzania, ajali za kila kukicha vimekithiri. Kwa hali sio kawaida. Na ndio maana narudi kusema hakuna jambo lolote baya linaloweza kupata nchi zozote kwa kiwango hichi asiloruhusu Bwana. Na alisema nitawacheka wakati wa msiba wenu. Maana alipolia kwa kupitia watumishi wake tubuni, wala mkulia. Na akasema nitawapa kisogo wakati wa hayo. Ndio hapa tunarudi tena, anatuambia maana sauti ya maombolezo imesikika toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa na jinsi tulivyofadhaika sana, jinsi watu walivyotekwa. Kwa hivi vitu viko ndani ya Biblia, watu walivyotekwa. Kwa kuwa anasemaje? Kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Mpaka kila mtu anatamani akimbie nchi kwa hali hii inayoendelea, kwa hawa ambao wanafanya utekaji. Kila mtu amekuwa hana amani na mtu, hana amani. Lakini mstari wa 20 unasemaje? Yeremia 9:20, lakini lisikie neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yatege yapokee neno la kinywa chake, mkafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Nimenena sana hili neno, kwa sababu au kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nena Bwana asema, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba. Mizoga. Leo utasikia ameokotwa pori fulani. Leo utasikia ajali, wamekufa watu 14, wengine wameteketea na moto hapo hapo. Leo utasikia mizoga ya watu hapo wapi? Uganda, maporomoko ya udongo katika dampo la uchafu. Haijawahi kuporomoka miaka yote ambayo iliyokuwepo hapo. Kwa nini sasa? Nyakati za hatari, ni nyakati mbaya ambazo watu wameendelea kutenda uovu wasijue ni wakati wa kisasi cha Bwana. Na baada ya hapo nilipokueleza haya msikilizaji, nikawaelezea katika ujumbe wa Bwana wa tarehe 3 Januari mwaka 2024 kuwa ole. Nilielezea ujumbe huo kwenye YouTube hii ya channel hii ya Yerusalemu. Nikasema ole ya waliofurahia kuingia mwaka mpya wa 2024. Je, Bwana akaniambia waulize, je, mmefurahia kuja kuongeza makosa au kutengeneza na Bwana kwa huo muda ambao mmepewa? Maana wengi wanadharau wema wa Mungu, wasijue wema wake ndio uliowatendea haya, hata wakauona tena mwaka mpya wa 2024. Na Mungu alikusudia hayo ili kila mmoja aje akomeshe makosa kwa kuona. Lakini wakati nilipoelezea somo hilo nikawaambia ole wanaoifurahia kuingia mwaka huo 2024, na sio mwaka huo tu, hata huu tunaoendea 25, kama watu wanaendelea kushikilia uovu. Furahia kuingia katika mwaka huo ukiwa umeshamkiri Yesu kwa kinywa chako na kugeuka na kuyaacha maovu na kutenda yaliyo mema, ili ukapate kuwa salama katika nchi yako.
ili ukapate kuwa salama katika taifa lako, ili ukapate kuwa salama na watoto wako wanapokuwa mashuleni. Sasa hivi hamna amani, mashule yanaungua. Nikamwambia shule zinapopatwa na majanga kama haya, utasikia watu wanasema imetokea matranka tu, madaftari. Lakini watu bahati nzuri kweli Mungu amesaidia watu hawajafa. Kwa mnasubiri watu, hamshtuki hata katika hii imeungua, hii imeungua, basi tujiulize kuna nini? Kaambia hasira ya Bwana Mungu amewasha moto katika hasira yake. Sasa yametokea kwa watoto wa Kenya, sijui Tanzania tumejifunza nini? Imetokea Kenya, Uganda, sijajua mmejifunza nini. Imetokea hapo sijui Rwanda, Burundi, mmejifunza nini? Kuna cha kujifunza. Ndio maana nikasemaje, wengi wakafikiri kwamba wameingia mwaka wakafurahi. Nikamwambia je, mnafurahia nini? Kuja kuongeza makosa ili mpelekee kupatwa zaidi na adhabu ya Bwana ambao ameiachilia. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia. Kwa sababu hiyo jifungeni nguo za magunia, mkalie na kuomboleza, kwa maana hasira kali ya Bwana haijageuka na kutuacha. Kwa hasira yake haijageuka katika mwaka tuliopo, katika miaka tunayoelekea, kwa sababu watu wamekuwa wagumu kuacha maovu kama Farao. Ndio maana Bwana akanithibitishia kwamba waambie walifurahia kuja kuongeza kuingia mwaka mpya 2024, kuongeza makosa ili waendelee kupigwa au kuendelea kutenda mema ili wakae salama katika nchi zao bila kufikwa na adha yote ya utekaji nyara na kila namna. Mwingine anaweza akasema mbona utekaji nyara huko siku zote, lakini utauona ulivyokithiri sasa hivi katika mataifa mbalimbali, hapo Kongo mpaka itokee M23 utekaji nyara, teka nchi. Unaona Palestina hii teka nchi. Unaona wapi ni kuteka. Amosi 5 mstari ule wangapi? Amosi 5 inasema 18, Amosi 5:18 inatuambia ole wenu ninyi mnaoitamani. Nilielezea tarehe 3 Januari mwezi wa mwaka 2024. Nikasema ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Yaani kila unapoongeza mwaka na huku kwenda kuongeza makosa ni kama unaitamani siku ya Bwana, na kutenda uovu ni kumfanya Mungu, hata kama alikuwa amepanga kupiga dunia mwakani au miaka mitatu, basi hasira yake inawaka, hata anasema yani ni mwisho wa kila mwenye mwili, siwezi kuona hata kumwacha mwanadamu aendelee kuishi. Ndio maana anasema ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Kwani ni kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Kuna nuru ipi? Ni giza limetanda katika nchi, limetanda katika mataifa, tena ni giza wala si nuru. Mstari ule mpaka wa 20 inatuambia ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu. Mtu ameweza kuepuka akaepukana na COVID ama Mpox, ambao magonjwa yanaitwa pia majipu ya utosi mpaka unyayo, Bwana ataachilia. Tumeshaelezea kwenye YouTube. Amekimbia au ameepukana na hayo, anakutana na ajali. Amekimbia ile, anakutana na utekaji nyara, anachinja kama kuku watoto, familia wanachinjwa. Kwa anasema ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu, au aliyeingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Je, mstari wa 20 nikiwa naenda kuhitimisha. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza? Ukishaongeza siku au ukiongeza mwaka ni siku ya Bwana. Je, katika hizi siku ambazo tumeongeza miaka, tumeongeza kwa Wamisri na watu waovu, je, haijawa giza kwao na wala si nuru? Naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Kwa ina giza sana hizo siku, ina giza sana huu mwaka na huko tunakoelekea, miaka tunayoelekea.
Kwa nataka niwaambie, aonywaye mara nyingi akishupaza moyo wake na akawa mgumu, mara umvunjika ghafla na wala hatapata dawa. Kwa hiyo yawapasa mlie na kuomboleza na kuomba sana kwa habari ya Mungu kutuondolea adha ambayo ameruhusu ikumbe mataifa mbalimbali kulingana na makosa na maovu ya wanadamu. Kwa maana ilifika wakati Mungu akanambia, sioni hata sababu. Nitakuja kuelezea hili somo kwa undani. Sioni sababu ya mwanadamu kuishi asiye na faida kwangu. Kwa maana Kutoka 22:25 mpaka 26 nasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Lakini watu hawataki kumtumikia Mungu. Akasema ni sawa na mti ambao umepandwa katika nchi ambao hauna matunda. Mti huo unatakiwa ukatwe, maana unauharibu hata nchi. Akasema ndivyo watu wasionitumikia. Wanatumikia miungu, wana faida gani za kuishi? Ndio maana tunaona hali imekuwa mbaya. Na akasema mtakaponitumikia hata nitaondoa magonjwa kati yenu. Anaweza kutuondolea hata utekaji, anaweza kutuondolea ajali hizi zinazotokea, anaweza kutuondolea mioto inaunguza mashule, watoto wanateketea, matranka, kila kitu, watoto wanarudi nyuma, vitu vinarudi nyuma. Anasema na hesabu ya siku zenu atazitimiza. Leo hesabu za watoto, leo hesabu za watu, watu wanafupishwa maisha, hakuna tena kufika. Wanatimiza lile neno, kila ni mwisho wa kila mwenye mwili, kwa maana kila analoliwaza mwanadamu moyoni mwake ni baya tu siku zote. Basi Mungu akagairi kumuumba mwanadamu, akasema ataishi miaka 20, 120, au akiwa na nguvu 70, 80. Naona sasa hivi amepunguza, haijalishi kwamba imekuwaje. Na kuna somo nililielezea kwa miaka kadhaa iliyopita kwamba kuna watu wanapaswa kulia na kuomboleza, kwa maana yupo malaika aliye na kibafuta cha wino cha mwandishi kiunoni, amewekwa kwa ajili ya kuweka alama juu ya wale waombolezao kwa ajili ya uchafu na machukizo yanayoendelea, usagaji, ushoga na kila namna. Lakini kuna malaika wengine 5 ambao wamesalia wenye vitu vya kufisha, vya kuua mikononi mwao. Wanaambiwa nendeni kwenye mji, piteni wala msione huruma. Uweni wazee, uweni watoto wachanga, uweni vijana, anzeni hata patakatifu. Usishangae mpaka watumishi, usishangae watu mbalimbali wanapoteza maisha yao. Unasema nao si wanamtumikia Bwana. Mungu ndo anajua anayemtumikia Bwana kweli na aliyeko kwa ajili ya faida ya matumbo yake. Hayo Mungu anajua. Asomaye na afahamu. Mwenye masikio haambiwi sikia, wala mwenye macho haambiwi tazama. Chukua hatua sasa ili uweze kuiokoa nafsi yako na nyumba yako. Amen.